KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Shalom mwana wa Mungu, popote endeleaje? Mimi ni Filson Munasi Amosi, utanipata hivi kwa mitandao yote ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram na TikTok na kadhalika. Leo ni siku nyingine nzuri mpya kabisa, Mwenyezi Mungu amejaza baraka zake. Ni Jumapili, tumetembelea kasri la Methodist hapa ili kujua mawili matatu kutoka kwa mwalimu wa Sunday. Anawafundisha watoto vyema kabisa na kazi yake inaendelea vizuri. Endelea kukaa hapo kwenye screen yako, mambo mazuri yanakuja kwa upande wako. Habari yako kiongozi?
Nzuri.
Shalom.
Shalom.
Unaendeleaje?
Tunashukuru Mungu maana anazidi kutuonekania.
Asante sana. Kazi inaendeleaje?
Kiukweli kazi tunazidi kupambana kama alivyotuamuru, tuzidi kumshiriki.
Ni kwamba katika dunia hii kazi ngumu katika ualimu ni kuwafundisha watoto. Hiyo imekukuta na wewe?
Ndiyo, maana kuna changamoto za kutosha tu kwa kuwafundisha watoto, kwa sababu wenyewe unapokuwa unawafundisha na wenyewe wanaongea.
Yeah.
Sasa hilo inakuwa ni changamoto kubwa ambayo tunakumbana nalo kwa kadri ya kuwafundisha.
Kwa kuwafundisha wanetu hawa hakuna wale wa kwamba mwalimu huyu amekojoa, mwalimu amefanya hiki.
Yaani hata kupigana wanapigana ndani.
Hawaogopi hapo kanisani?
Hamna, wao si unajua tena miaka na yenyewe wanafikiri labda hapo nyumbani. Sasa tunajifunza jinsi gani ya kuzidi kuwaendu ili waingie kwenye mandhari ya kanisa.
Wazazi hakuna changamoto kupitia wazazi?
Hamna, kwa upande wa wazazi hamna changamoto yoyote, maana wanasukuma watoto kwa muda kuja ibadani.
Hamna watoto ambao ushawahi kuingia kwenye kanisa yako na wakati sio wa kanisa yako?
Au ni wengi ambao nashiriki nao na nawafundisha, ila wazazi hatupo kwenye imani moja.
Wazazi hawajawahi kukuletea moto kusema kwamba nao unazingua kufundisha wanetu na wanatakiwa waingie kwenye kanisa lingine?
Hamna. Mungu ni mwema kwa sababu wazazi wenyewe ndio wanileteaga watoto. Mimi nahitaji mtoto wangu au anashiriki hapa, licha ya mimi sipo kwenye imani moja na nyie.
Mwalimu, changamoto kubwa ambayo unahisi ambapo mpaka sasa haijatatulika katika kazi yako hii ni ipi hasa?
Changamoto ambayo ninapambana nayo ni kwa upande wa watoto pindi nawafundisha, yani najihisi labda waelewe, lakini ukiwauliza kwa yale ambayo umefundisha, wawili au watatu wanaweza kujibia vizuri, na wengine wanapandisha kidole, wewe kwenda kumuuliza swali mwenzako ni cheko tu. Sasa hilo ni changamoto ambalo tunapambana nalo kwenye huduma.
Katika huduma hii hao watu ambao unawafundisha, unavyowafundisha vinaingia au ndo vile akili ziko nyingi sana kichwani?
Kiukweli kufuatana na miaka, kuna wale ambao wanashika, ikiwa tumeandaa somo kama wimbo, tunaona hapo darasa lote lime perform vizuri, lakini tukiandaa kwa mfumo wa historia, kuna baadhi wanabaki nyuma kabisa kufuatana na umri.
Unahisi ni mifumo ipi ambayo unaitumia ili kuelewe zaidi, kwa sababu tunaambia maisha ni mfumo, bila mfumo hauwezi ukatoboa. Sasa kwa mpaka watoboe kwa kuwafundisha na wakuelewe vizuri, mifumo ipi ambayo unaitumia hasa?
System ambayo natumia sana na mimi mwenyewe nijihisi hapa watoto wamenielewa ni system moja ya kutumia michezo. Kama vile tunarukaruka, tunaimba, mara nawatoa wala ambao wana umri ambao umeenda kufuatana na miaka yao, ana miaka 3, 5, au kuna mara na waga na watoa nje, tunafanya kama vile kama mchezo, somo linapitika kupitia mchezo. Ila kwa siku hizi bado mwalimu mwenzangu hajumuiki. Sasa hilo ni changamoto ambayo nakumbana nalo, kwa sababu sitoweza kugawa darasa mara mbili na ikiwa mwalimu mmoja hayupo.
Mwisho wa kushiriki Sunday ni miaka mingapi?
Yaani upande wa katiba ya kanisa letu, mwisho wa Sunday ni miaka 6. Akifikisha 7 tayari anaingia kwenye mafunzo ya watu wazima, anaingia kwenye kwaya ya watoto ambao ni msingi.
Mafunzo ya watu wazima. Kwa hiyo ikifikisha miaka 7 anatakiwa achukuliwe hapo aingie kwenye idara nyingine ili mafunzo yaendelee.
Ndiyo.
Unahisi kipi ambacho kimepelea katika huduma yako ili isonge zaidi?
Kwa upande wangu naweza nikasema hakuna changamoto lolote ya kusema eti kazi imepelea, kwa sababu tunazidi kufocus na kazi ya Mungu haiwezi kapelea.
Unahisi ni kipi ambacho unaweza kaongezewa ili huduma iboreke zaidi? Maybe zawadi kwa watoto, kipindi chetu tunapewa tu makaratasi fulani hivi, ukipewa kuna jinsi kwamba wada hapa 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 nimepewa cha maana sana. Vipi mambo bado yapo mpaka sasa?
Mambo hayo yamepungua, tumebakiza tu zawadi vidogo vidogo kama hivi, kila Sunday tunatoa pipi, jojo, biskuti ili kuleta motivation kwa watoto.
Zile karne huwa hazitoki tena za karatasi kidogo kidogo kipindi kile.
Hamna, kwa kufikaje tena kwetu.
Na kwa hiyo unahisi ile issue inaweza ikarudishwa, inaweza ikaboresha huduma au iende tu kama ilivyokuwa kawaida?
Ile inasaidia watoto, maana na wenyewe waga licha wajui kusoma, lakini waga wanafurahia Zile picha, anaangalia angalia mapicha pale anafurahi.
Zile picha.
Na inasaidia hata na sisi kufuatana miaka yao, mtoto anakuwa distract na image. Sasa akiona image fulani anaweza akawa distract, na unamfundisha kupitia hiyo image na anakuelewa vizuri.
Maybe unaweza ukapata mtoto leo ambaye tayari ameshakuwa huko, ameshakuwa na miaka 4 5, ana imani nyingine ambayo sio ya kidini, ili utoe ule ujinga wake ambao ameupata huko mtaani na kuingia kanisani, unatumia style ipi?
Kwa msaada wa Mungu naweza na linawezekana kwa hatua kubwa, maana kuna mtoto mama yake ni wa dhehebu ambalo alimsifu Kristo kwanza, niseme hivyo, lakini mtoto huyo ana focus vizuri. Huwaga namtumia sana huyo mtoto hata kwenye mikutano ya wakubwa, namtumiaga sana na kariri, anasimama yeye kama mwalimu, anaongoza wenzake na inaenda vizuri.
Kwa hiyo ukimpata mtoto kama na huyu ambaye aishakuwa na imani zingine, yani sio kwamba ni wa kwako, unajua kuwafundisha wa kwako ni rahisi sana kwa sababu wale umeshawazoesha kwamba Mwenyezi Mungu anatakiwa hiki na hiki na hiki na hiki. Sasa kumekuja mwingine mpya ambaye miaka yake ni karibia 4 au 5, kwa akili yake kidogo imeshaanza kuingia kichwani. Ana imani nyingine tofauti na wewe. Kwanza amjui Mwenyezi Mungu, kwanza uzungu uko mwingi sana, ndo ameingia, lakini anatamani kujua. Hapo hakuna ugumu sana kwa upande wako?
Hapo kwanza wao watoto ndo na focus sana nao, kwa sababu ikiwa nitaweka nguvu zangu kwake itanisaidia kwenye huduma yangu. Huyo mtoto atakapofika nyumbani kwao akue kwenye imani. Hata kama wazazi watafikia level sasa kusema huyu mtoto abadilishe sasa aje kwenye imani letu, itakuwa ni vigumu kwa sababu tayari mtoto ameandaliwa kwenye misingi ya Kristo. Ndio.
Unahisi mtoto akiandaliwa kwenye misingi hii hapo mbeleni hakuwezi kuwa na chochote ambacho inaweza kumzingua?
Hamna, maana Mungu mwenyewe ametuamuru tutakapomwamini na yeye atakuwa pamoja nasi.
Asante sana kwa huduma yako.
Asante sana.
Kazi njema.
Asante baba. Karibu tena kwetu.
Asante, asante. Na asante ndugu mtazamaji wa Kasaco Media, nipo kwenye kasri la Free kwenye sekta ya tatu hapa FD, na kiongozi wa mwalimu mzaliwa wa Unda ana mengi alituambia kwamba kilichopelea hapa ni kuhusiana na vile vitabu vya watoto vipo tena kwa kipindi hiki, na vilikuwa vinamsaidia sana kuonyesha picha kwa watoto na kumrahisishia somo lake kwa siku hiyo. Kwa hiyo endapo kuna mfadhili ambaye aliwahi kupitia maisha kama na haya ya utotoni, hawezi kuwa mkubwa bila kupitia utotoni jamani. Hiyo ndo kawaida ya utoto. Njoo tushiriki pamoja katika ibada hizi za watoto ili mambo yakae sawa. Mimi ni Filson Munasi toka Kasaco Media, asante.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.